Unahitaji huduma safi ya chakula na malazi uwapo mjini Tunduma? Nyati Village Inn na Nyati Grand Hotel ndiyo suluhisho la mahitaji yako. Ni hoteli safi na murwa kwa huduma za chakula na malazi pamoja na vinywaji vya kila aina. Ina ukumbi wenye nafasi ya kutosha kwa shughuli za harusi na mikutano. Ipo Tunduma mjini, mpakani mwa Tanzania na Zambia, mkabala na barabara kuu ya kuelekea Sumbawanga upande wa kushoto. Pia tunayo hoteli pacha ya Grand Hotel iliyopo Sogea, stendi ya Maroli mjini Tunduma. Ukiwa mjini Tunduma hauna haja ya kuhangaika kupata huduma za malazi na chakula. Tupigie kwa namba 0756712000 au kwa barua pepe adenyusufkionde@yahoo.com.
Mmoja kati ya mambo yanayoeleza kuchangamsha mpaka wa Tunduma mkoani Songwe uliopo mpakani mwa Tanzania na Zambia ni kundi kubwa la vijana wajasiriamali wadogo wadogo ambao shughuli zao kubwa ilikuwa ni kubadilisha fedha maarufu kwa jina la change kwacha. Biashara ile ya kuchange kwacha iliyokuwa ikifanywa na vijana katika eneo la mpaka wa Tunduma imepigwa marufuku na serikali ya mkoa wa Songwe kitambo sasa.
Hapa nakutana na baadhi ya vijana ambao awali kazi zao zilikuwa ni kuchange kwacha. Hebu kijana, unaweza kunieleza baada ya kusitisha lile zoezi mmeathirika vipi na ile hali ambayo ilikuwepo na sasa hivi haipo?
Kwa jina naitwa Mr. Mike Simbeye. Hii hali imetuathiri, ndio kama mnavyoona hivi vijana tumekusanyika hapa, tumekaa tunapiga tu story, shughuli hazifanyiki. Tunachoomba sisi kama sisi wakazi wa Tunduma, sababu ni jambo hata mheshimiwa mwenyewe analiona, angeangalia, sababu hapo Tunduma sisi hatuna kiwanda, tunategemea zaidi kwa biashara ya hapa cha kama kuchanji kwacha. Kwa hiyo anaweza akaangalia jinsi ya kutuboreshea kama kiwanda atuletee hapa Tunduma. Maana sisi kwa shughuli kama hii, kazi nyingine zaidi hatuna zaidi ya hii hapa ya kuchanji kwacha. Ya, kwa ujumla bwana, sisi tunamkubali sana rais wetu, maana ni rais ambaye mtetezi wa wanyonge. Kwa hiyo jambo hatukumbuka sisi wakazi wa Tunduma, maana mwenyewe aliahidi hapa ni kazi tu. Sasa vijana tukikaa bila ajira itakuwa ni shida zaidi. Kwa hilo naomba tufikirie mheshimiwa.
Sasa hivi wanasema haitakiwi kuchenji pesa, pesa zenu itakiwa muondoke mwe na ofisi zenu za kuchenjia pesa.
Unadhani nini kifanyike sasa ili hali iwe nzuri?
Kwa sasa hivi itakiwa kufanyika, wangetuacha vile vile kusudi sisi tuendelee kupata maendeleo kama yale ya zamani. Mpaka tunazalisha, tunazaa watoto wetu hapa miaka yote. Tumekuzia hapa, na tumelelea hapa na tumesomesha hapa shule. Rais John Pombe Magufuli amefanya maendeleo mazuri, tuweka katika mitaa, nyumba tunazoishi hazikuwa zina mitaa, tumeweka mitaa, magari yanapita na kasi amejenga vizuri, barabara, kila kitu ameboresha. Tunamshukuru sana. Ila katika maendeleo sisi kama sisi tunaweza wengine karanga humu humu, wengine wanafanya nini hapa, tumekaa hapa ni shida. Hatuna chochote, tunapata asubuhi 1000, kesho tena ukapata 1000.
Nashukuru, naitwa Asmani Mgaya toka Tunduma, mkazi wa Tunduma. Yaani kiujumla mpaka nilivyositisha ile kwacha tumekuwa na maisha magumu sana. Kwa hiyo tunaomba kwamba hata tutapata kiwanda cha maembe hapa Tunduma. Tunduma ni mji mkubwa ambao umeendelea. Hata Mheshimiwa Magufuli aliukubali kwamba mji ulio umeendelea kwa saizi ni Tunduma. Na mimi namkubali sana mheshimiwa wangu Magufuli. Hata nchi jirani ya Zambia inategemea Tunduma. Maanake hata ukiangalia uchumi wa Tanzania na Zambia saizi sisi tuko juu sana. Ndio maana hata ukiangalia upande wa walivyositisha kwacha bei zinatetereka tetereka.
Hapa kama tulivyo hapa mpakani hapa mwa Zambia na Tanzania, hapa hatuna viwanda. Tungeomba rais kama mpaka wetu wa boda huu na Zambia atuangalie, atuletee hata viwanda upande wa Tanzania kwetu, ili wana nani hata vijana waende kupata ajira ya kutosha.
Changamoto tunazokutana kwenye biashara yetu kama hii biashara yangu hii, unakuta wakati mwingine kama kuuza hivi, unaona, wakati mwingine tunapata sana shida na yani sehemu ya kuuza, kwa sababu eneo kama hili hapa ukiangalia ni changanyikeni ya watu wengi, unaona, kuna wengine wanatoka huku, wengine wanatoka huku, wengine wanatoka huku, unaona. Kwa hiyo changamoto tunazokutana nazo sisi hapa ni sehemu tu ya kuuzia. Kipindi cha nyuma kama saizi biashara ilikuwa ni nzuri, unaona, ilikuwa ni nzuri kwa sababu kama saizi unga ulikuwa ungekuwa umeisha, unga wa karanga, lakini kwa saizi mpaka saizi bado karanga zipo.
Hoja yangu ni kwamba saizi hali kiujumla ni ngumu. Mimi nilikuwa naomba mheshimiwa angalau ungeachia hii zoezi moja la ukatishaji kwacha. Ni kwamba vijana wengi walikuwa wanapatia pesa kupitia kwacha. Walipozuia ili jambo ni kwamba watu vijana wengi wamekosa kazi na kubaki kuwa vibaka. Sasa ningeomba hilo jambo kidogo liachiwe wazi. Unajua mheshimiwa, kidogo hiyo ndio kazi Watu wanapatiemo kidogo chakula. Unaona rais wetu tumepata rais mchapakazi, tunaomba atusaidie kidogo. Saizi mambo yanaenda sawa, sio mbaya sana tofauti na hapo nyuma.
Hivi kama mnavyoona, sisi kama sisi wafanyabiashara, ukweli tunampongeza Rais Dr. John Magufuli kwa mambo anayoyafanya, hususan yale ya kimaendeleo hapa nchini Tanzania. Lakini tulikuwa tunaomba tuangalie sisi wafanyabiashara wadogo wadogo, hususan wale tunaofanya biashara kati ya kwenye huu mpaka unaotenganisha nchi mbili kati ya Zambia na Tanzania. Wangetuangalia kama kutuboreshea mazingira wezeshi kama sisi wafanyabiashara wadogo wadogo, kama vile kututolea vikwazo vidogo vidogo tunavyokumbana navyo, vikiwemo vikwazo vya kwacha. Saizi kwacha ipo chini sana.
Kwa mfano kama labda hawa wachenji kwacha wanaozuiwa. Wachenji kwacha wanaozuiwa inabidi lazima tafutwe njia nyingine mbadala. Kwa mfano labda hata bill change zile zirudi tu kama kawaida. Mimi binafsi sipingi serikali kuwazuia wachenji kwacha. Serikali inabidi itambue kama hapa ni boda na ni mpakani. Mtu anataka kuja kuchenji hela Jumapili, benki imefungwa. Atachenji wapi hela? Na mtu ana safari siku hiyo ya Jumapili. Hata serikali yenyewe inabidi iwaangalie hata wanaochenji kwacha, kwa sababu wao wachenji kwacha wengine ndo kazi zao. Mtu ana miaka zaidi ya 8, 7, 9, maisha yake anaendesha kwa sababu ya kuchenji kwacha, unafikiri ataishi vipi? Huu mji ambao uko mpakani na Zambia ni mji ambao ni wa kibiashara. Wanaochenji wanachenji, ndio biashara yao, Mungu amewabariki. Wenzetu wa upande wa pili wa Zambia wanatoka za huku, mwingine anakuja kutafuta shilingi huko anakuta benki imefungwa. Naye Mtanzania anahitaji vitu upande wa Zambia, anachenji kwacha yake ndio upande wa Zambia ananunua. Chenji kwacha ananunua shilingi, ananunua mahitaji upande wa Tanzania, aende kwao.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Songwe, Brigedia Jenerali mstaafu wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ Nicodemus Mwangela amesisitiza kuwataka wafanyabiashara wa mpakani kutofanya biashara holela, bali wazirasimishe na kutumia fursa ya mikopo ya halmashauri ya mji ili kujiendeleza.
Bandari kavu na Freeport. Hivi vyote vitasaidia kuongeza ajira na pia kuongeza mwingiliano na wenzetu. Kwa kweli nawaomba waache biashara za ovyo ovyo ambazo ziko kinyume na sheria, ingie kwenye biashara halali, na sisi serikali tutawasupport. Mikopo inatolewa kwa vijana 4%, kuna 10% inatolewa katika mapato ya ndani ya halmashauri. Sasa waingie kwenye kujiletea maendeleo. Uzuri na serikali iko wazi kuwasapoti vijana, sisi tuko pamoja nao. Wanaokwama basi wafike hata ofisini kwangu.
Kutoka hapa katika mpaka wa Tanzania na Zambia mjini Tunduma, ni mimi Rashid Mkwinda, MbeyaYetu Online TV.
Maridadi Shop.
Ni duka la bidhaa mbalimbali jijini Mbeya, lipo Uhindini West Street karibu kabisa na benki ya NMB.
Kwa mahitaji yako ya viatu vya ofisini na vile vya mitoko zaidi, nguo za kike
na za kiume kama vile mashati na suruali zake, jinsi na t-shirt kali.
suti za kike na za kiume, Pia kuna magauni na nguo za watoto wa kike na wa kiume, bila kusahau mikoba maridadi kwa kina dada pamoja na mabegi kwa watoto mashuleni.
Kadhalika tunauza vifaa mbalimbali vya michezo na mazoezi aina ya gym, mpira wa miguu, mpira wa meza, vishale na kadhalika.
Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa simu nambari 0754 293 499 au 0754 696 080
au 0754 380 970
au kwa barua pepe habakukimushi19@gmail.com.